Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ambayo imeweza kuleta furaha ndani ya kikosi cha klabu ya Simba ni kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuitoa kocha Benchikha, ambaye tunafahamu ni kocha mkuu wa klabu ya Simba, kwenda kwa mchezaji Fiston Kalala Mayele mara baada ya kutua katika kambi ya klabu ya Simba siku ya jana, ambapo mchezaji huyo anatajwa kwamba ameshaweza kuvunja mkataba na klabu ya Pyramids na anachosubiri ni kuweza kukamilisha taratibu zake zote ili aweze kuachana na klabu hiyo. Na kubwa zaidi linalotajwa ni kwamba mchezaji huyo amedai kwamba hana furaha lakini pia hana amani ndani ya klabu ya Pyramids, na ndio kilichofanya yeye aweze kuandika barua ya kuweza kuvunja mkataba licha ya klabu yake kuweza kuwa imetolewa katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika CAF. Sasa klabu ya Simba tumefahamu kwa sasa imekuwa ikiendelea kufanya vizuri, lakini imekuwa ikihitaji mastriker ambao wataweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kupata matokeo yaliyo bora katika mechi ambazo zimesalia, ikiwa licha katika ligi kuu lakini pia katika michuano ya kimataifa. Sasa kocha Benchikha ameweza kupendekeza jina lake na kudai kwamba endapo mchezaji huyo atahitaji kuja kuitumikia klabu ya Simba, anaamini kabisa ataweza kufanya mambo makubwa zaidi, lakini pia ameushauri uongozi wa klabu ya Simba kuweza kuangalia kwa jicho la tatu mchezaji huyo, kwani ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni hatari wakati akiitumikia klabu ya Yanga. Hivyo basi anafahamu soka zima la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, ambapo anaamini pindi atapofanya naye kazi huenda akaisaidia klabu ya Simba kwa ukubwa zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho amekisema kocha Benchikha mara baada ya kukutana na Fiston Kalala Mayele? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Asante sana.